Hai kipenzi, kwenye hii video nitakuonyesha jinsi nilivyotibu chunusi, dawa haswa iliyonitibu hizi chunusi na mpaka nikafikia hapa.
Hi loves. So leo, today I can say leo ni siku moja ni muhimu kwangu, yani muhimu ambayo siku nilikuwa naisubiria kwa hamu sana. Chunusi zimenitesa almost miaka miwili, let me say. Nimetumia dawa, I mean dawa za antibiotics, nimetumia vitu vingi sana. Nimetumia antibiotics, nimetumia mafuta ya kupaka, sijui kila yani benzoyl peroxide, salicylic acid, sijui hadi zile za hao wanaitwa nani ya The Ordinary nimetumia, ziko humo ndani, hazingine hata hazijaguswa na makorokoro mengi. Hamna kilichofanya kazi ndani ya hizo miaka kuanzia 2020 mwishoni mpaka huu mwaka 2022. Hii ni huu mwezi wa ngapi? Huu mwezi wa 10 mwishoni. Leo tarehe 20, leo tarehe 20 ngapi? 26 mwezi wa 10 2022. Chunusi hili limeotea ndani, linauma. Unajua maana ya kuuma, linaniuma balaa. So nimejaribu hivyo vyote vikashindikana. So nikaona nikaenda kwa daktari wa ngozi na nini, nikaona nikaangalia YouTube watu wanafanya hizi sijui ndio Roaccutane. So na mimi nikawa na opt nije kufanya hiyo kitu. So leo siku yangu ya kwanza natakiwa kujaribu, lakini kwa daktari. Nitaelezea hii story yote nzima. Unaenda kwa daktari wa ngozi. Kwa daktari wa ngozi ndo anakuangalia, alafu anakuandikia tiba. Kama umejaribu kila kitu, kama bado hujajaribu chochote, anakupa kwanza labda mafuta ya kupaka na dawa antibiotic kulingana na aina za chunusi, kwa sababu chunusi zipo za aina nyingi. Kuna za hormone, kuna za allergy, kuna za fungus, zipo nyingi. Hizi za kwangu ni za hormone, nilipata baada ya kuweka, nilipoweka tu, jaribu kuwasha taa nyingine ili kamera iwe na, oh my god, okay. I don't know. Oh yeah. Nilivyoweka tu ile kijiti cha uzazi wa mpango hapa, nilikaga na nikakitoa. Nilivyoweka tu kile, basi ngozi yangu ikaanza baada ya miezi sijui miwili, mitatu, I don't know. Ngozi yangu ikaanza kureact, ikaanza kupata machunusi ya kila namna. Unaweza kuona nimebakiwa na madoa hapa. Nitaonyesha kwenye video nyingine, nitafanya video mchana maybe ili nionyeshe, nita attach picha muone process, yani huko kote nilikotoka. Unaona size ndio vinafumuka vikubwa vikubwa zaidi. Nimepewa hizi dawa, hivi vidonge vinaitwa ice. Hapa inaitwa isotretinoin EBB, I don't know miligramu 10. Kwa hiyo natakiwa nichukue vidonge vitatu kila siku. Hii vidonge hutakiwi kunywa bila kwenda kwa daktari guys. Okay, so nimepewa hivyo na nimepewa hii lotion kwa sababu wanasema kwamba ukiwa unatumia hiyo mafuta unakuwa mkavu, yani ngozi inakuwa kavu, sehemu ya mwili wako inakuwa kavu. Sijui unanielewa, sijui, but hiyo ndo ambacho nime experience kwa research niliyofanya, watu wengi ambao wamefanya hii treatment kwenye YouTube niwaona. So na mimi leo ndo naanza safari yangu. I hope nitaonyesha huko mbeleni. Nitakuwa naweka update, labda hii ni baada ya muda gani. Leo siku ya kwanza mnaona ngozi yangu niko iko hivyo, sijui da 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 da. So yeah, naona vizuri vidonge vinakuwa hivyo. Kwa hapa nimepewa vidonge vya mwezi mmoja na nusu. Kabla unaenda kwa daktari kama nilivyowaambia, I don't know what's wrong with that. Okay. I think huu mwanga ndo mzuri, mtanisamee hii video ina mwanga mianga 10 kidogo. But anyways, it's okay. Sio, it's not a professional official tutorial, ni kama tu just a thing. Okay, so hii ngozi yangu unaiona. So kama nilivyowaambia kwamba unaenda kwa daktari. Ukienda kwa daktari, daktari ndo atakuangalia kama umeshatumia vitu vingi na vimeshindikana, ndo utaandikiwa hii na ataangalia kama unakuwa unatumia hiyo. But most of my some places, kama kuna sehemu nilienda wakasema lazima uwe kwenye birth control ndo utumie hivi vidonge kwa sababu vina nguvu na vinaharibu, ukiwa mfano mjamzito vinaharibu mtoto, vinaleta damage kwa mtoto ambaye unakuja kumzaa, na it's a serious damage. Kwa hiyo ni kesi kubwa sana kama uko kwenye unatumia vidonge alafu inabidi usipate mimba kwa hicho kipindi. Unapima mkojo ili wajue kama una mimba au huna by that time. Then baada hapo pia kuna kipimo cha damu kwa sababu hizi dawa ziko strong, kwa hiyo wanaangalia kama Nini figo zako sijui whatever zinafanya kazi vizuri na hazito react kwenye dawa. Kwa hiyo mara ya kwanza unapoenda unachukua mkojo na kipimo cha mkojo na damu wanaangalia, and then mwezi baada ya mwezi mmoja tena unaenda. Ina maana kila mwezi unaenda unatoa kipimo cha damu na kipimo cha mkojo kuhakikisha kama hauna mimba, na pia kuhakikisha dawa hazidamage figo zako wala ini wala nini organ zako za ndani, kwa sababu dawa iko very strong. Kwa hiyo vipo okay, ndani vipo hivi unavyoona. Mimi sio pharmacist, mimi sio daktari, so usije ukaenda tu kwa pharmacy ukasema nataka dawa, sijui kwa huko nchi za kwetu, lakini huku upewi hii dawa bila, kwanza dawa hawatoagi bila nani ya ruhusa ya daktari. Nitumie hii lotion. Kwa hiyo nakuwa naosha uso wangu kama kawaida tu, napaka hii lotion kwa sababu itasaidia kunipa moisture, kuto kunikausha zaidi uso, kwa sababu unaambiwa unakauka, midomo inakauka kiasi kwamba inaweza ikachanika. I don't know hivyo vitu kama mimi vitanipata, but nitakuwa nawapa update, nitawaambia hizi dawa zinanitreat vipi. Guys, so nimerudi. So leo nataka ni report, nipo kwenye hiyo dozi ya Roaccutane au isotretinoin, dozi ya chunusi. Ni dawa kama nilivyowaambia. Nimetoka tu kuamka. Na mdomo wangu unang'aa kwa napaka mafuta mengi, lip balm nyingi, kwa sababu ngozi inakauka, midomo inakauka, ukiachilia inachanika chanika. So na kama wiki moja hivi nikiwa kwenye hiyo dozi. So far ukiniuliza kama naona matokeo yote bado, lakini side effects, yani I don't know kuitaje kwa Kiswahili, sio madhara, madhara no, reaction ya dawa. Of course midomo inakauka mno. Ngozi yangu siwezi nikasema inakauka kivile, naona tu ipo kawaida, kwa sababu kuna lotion pia wamenipa, daktari aliniandikia ya kawaida tu ambayo haina kemikali haina nini, lakini lotion ambayo inakupa moisture kwenye ngozi. So labda hiyo inanisaidia cause nimeanza nayo siku ya kwanza kabisa, sikusubiri kwanza mpaka nianze kukaukiana ndo nianze kupaka, so nimeanza nayo hiyo. So the only I can say kitu kingine ambacho na experience ni kwamba ni nakuwa na moods na yani nakuwa na moods na hasira most of the time, nakasirika vitu vidogo. So ni reaction ya dawa obvious. It's like kama zile moods mtu unakuwa nazo Muffin come, ni kama zile moods mtu unakuwaga nazo ukiwa period and all that, kwamba kitu kidogo kinaweza kikakupa yani ukajikuta unakasirika, una hasira. Yeah, but so far I think it's worth it kupitia hicho kitu, because at the end of the day hopefully tutaenda kupata ngozi ambayo ni nzuri. Nageukia kwa sababu ndo kuna mwanga. Mwezi wa kwanza kina dawa inachokifanya inaleta chunusi zote kwenye surface. Kwa hiyo nitakuwa na breakout zaidi ya nilivyokuwa, na zitakuwa zinakuja, naona bado zinakuja, lakini ni kwamba tu yani dawa inachokifanya inazitoa huku kwenye ndani, inazileta juu sasa, yani inazitoa zote kuja juu, zote zitakuja kwenye surface ya kwenye ngozi yangu, itakuja kwenye surface kwenye ngozi yangu. Kwa hiyo hiyo ni hatua ya kupona. Midomo inakauka, ni kama nimepata kagundi kwenye midomo ndo ninavyojisikia, but nashukuru Mungu bado haijaanza kuchanika. I hope haitochanika cause oh my god, I don't know itakuwaje. Then macho sometimes kwenye mwanga yanakuwa yanauma, macho yanakauka obvious, unakuta macho unasikia kama macho makavu, yeah, wengine wanakauka macho, but mimi sijui kama ninacho experience ni kwamba macho makavu au la, ni kwamba tu ni yani labda tu ni I don't know, labda na mwanga unanipa reaction au vipi, I really don't know. Yeah, and hizo moods, naamka nimenuna and then hasira and all that. So I just hope itaenda itakaa sawa. Bado napata chunusi, naona kama hii ni ya ndani, umeona hizi bado zipo, kwa hiyo zinakuja kwenye surface, umeona zinakuja, lakini sio kama zile za mwanzo zilikuwa zinakuja zinakuwa za ajabu ajabu, zinakuwa yani unaona kabisa hii chunusi mpaka ije kuondoka. Na sasa hizi zinakuja lakini unakuta zinapotea zenyewe kwa haraka. So I don't know kama itakuwa hivyo kwenye komwe hapa. And then nilikuwa na weusi huku, yani weusi unauona huku ulikuwa umezidi, yani ulikuwa umezidi. So naona kama kidogo unafifia kidogo, ngozi inakaa sawa somehow, I don't know. Kiukweli ni ngumu kusema ndani ya hii wiki moja kwamba kuna mabadiliko, but hopefully nitakuja tena next time niwaonyeshe jinsi inavyoendelea.
And then najitahidi na kunywa sana maji. Najitahidi na kunywa sana maji japo sehemu niliyopo ni ya baridi sana. So yeah, imeanza kuchunika especially puani hapa. Puani hapa unaona kuna ngozi zilikuwa zinachunika. Naona saizi kidogo it's getting better. Ngozi inachunika, yani unaona kabisa inachubuka chubuka, ngozi inatoka, inabanduka banduka. Na huku usoni kuna sehemu kuna ngozi zinabanduka banduka. So ni part ya process. So nachotakiwa kufanya na appointment mwezi ujao. Kila mwezi naenda mara moja. Kwa hiyo na appointment mwezi ujao natakiwa niende pia nikachukue kipimo cha mimba na kipimo cha kuhakikisha kwamba sina mimba, kwa sababu hizi dawa huwezi kutumia ukiwa na mimba. Alafu pia ninaenda kusubmit kipimo cha damu kwa sababu lazima waangalie kama nini organ zako ndani zinafanya kazi vizuri. That's it kwa hii wiki. So see you kwenye wiki ijayo. Hii ni wiki moja. Hopefully next week taonyesha zaidi. That's my
Kwenye appointment yangu ya pili, ngozi ndio kama hivyo inachubuka, no, ina peel kidogo but ime break out umu, unaona huku kote vimeanza, huku nilikuwaga sina, baada ya kuanza dawa ndo vimekuja na huku hivyo, but vinapungua. I don't know kama vinapungua vinaongezeka still. Let me
Na hapa update ya ngozi yangu now guys. Nipo kwenye hiyo isotretinoin. Huu ni mwezi wa ngapi? Wa pili. Hii ni wiki ya pili, ya pili ndani ya mwezi wa, yani tangu nimeanza mwezi wa pili wa hii isotretinoin. Nimemaliza mwezi wa kwanza nikaenda kwenye doctor's appointment. Ni kwamba kuna muda like wiki iliyopita nilianza ngozi ilianza kuwa ni huku upande huku nilikuwa sina chunusi kabisa. Huku nilikuwepo nazo kidogo kidogo. Hii hapa ilikuwepo ndo imeanza, bado ipo, but saizi ndo inaanza kupasuka. Naona na vichunusi hivi hapa vipo. So wiki hii ndo vimekuja vingi vingi ambavyo vinauma tena vile vya ndani. I don't know. Unajua it reaches a time unaona kama leo nimeuliza mume wangu hivi dawa itafanya kazi kweli? Because unajua ukiwa unakunywa dawa una expect yeah, after mwezi unakuta labda wengine ndio mwezi mmoja miwili, wanapoanza wa pili wanakosa, wananilia chunusi haziji, zinakuwa hazioti chunusi mpya, inakuwa tu zile za mwanzoni zinakuwa zinatibika, zinaisha. Lakini mimi naona labda ngozi yangu iko tofauti, I don't know, but yeah, sometimes inanifanya najisikia vibaya, natamani ku give up dawa and I'm like maybe hamna kitakachotibu chunusi. But then ukiangalia stories za watu wengine iliwachukua muda mrefu sana kabla hawajaona matokeo, kabla hawajaona matokeo. So I hope na mimi nitaona matokeo yangu mazuri nikiendelea na dawa, but I'm just hoping nisinywe hizi dawa muda mrefu. I was hoping labda nitakunywa miezi mitatu, kwa sababu mtu aliyenionyesha hizi dawa alisema yeye miezi mitatu tu akawa yuko sawa. And I was like hoping na mimi, kwa sababu na yeye pia ni mbongo, so ya ngozi zetu zinawiana, but then it's not, that's not the case. I think iko tofauti kwa kila mmoja. Side effects ambazo napata mwezi huu ni sio, it's totally tofauti na mwanzoni. Mwanzoni nilikuwa midomo inakauka kuliko maelezo, yani kila baada ya dakika natakiwa nipake lip balm au Vaseline, lakini saa hizi naweza nikakaa kidogo nikatolerate ile midomo kukauka, naweza nikaivumilia na nikapaka, sio mara nyingi sana. And ngozi mwanzo ilikuwa ina saizi pia naona ngozi inaanza tena kuchunika kama mwanzoni ilivyokuwa, so maybe ni stage nzuri, I don't know. Ngozi inachunika, unaweza ukaona, I don't know, saizi nimetoka kupaka mafuta, sijui kama unaweza ukaona, but ngozi inachunika. But then another thing, ngozi pia iko very sensitive. Unaona hapa ngozi yangu, yani unaona kabisa hapa nikivuta vuta inaweza ikaleta shida. Unaona machunusi yanatoka, yani yanakuja kwenye surface. But then another thing nimenotice ni kwamba ngozi yangu imekuwa soft.
Imekuwa soft, vile vipele vidogo vidogo kama vya jasho vimeisha, vimebaki tu na machunusi ya kawaida. Ngozi imekuwa laini, yani laini laini laini. Na ambacho napaka usoni, sipaki chochote ambacho kiko special kwa ajili sijui ya chunusi. No, niliandikiwa tu zile lotion za kawaida ambazo hazina chemical wala nini, ambayo inakusaidia tu kukupa moisture kwenye ngozi, ndio hiyo natumia. Na sabuni ambayo natumia kunawia uso, natumia tu sabuni ya kawaida ambayo tunaogea watu wote ndani, ndio natumia hiyo kunawia uso. And it really doesn't matter, unaweza ukatumia chochote, unaweza hata ukanawa tu uso na maji na ukaendelea hivyo hivyo, kwa sababu kinachofanya kazi ni dawa. That's it. See you on the next month. Nafanya update kila mwezi. So goodbye. Nikiona mabadiliko nitakuja nitawaambia kwamba kama kuna mabadiliko au kama kuna.
Hi guys, mambo. So hizi video zitakuwa zinakuja bila kueditiwa kawa, yeah. So huu ni mwezi wa, nakaribia kumalizia mwezi wa pili tangu nimeanza dawa zangu za chunusi. Unaweza ukaona safari yangu tangu huko nilikotoka haikuwa vizuri. Actually ngozi yangu ilikuwa inatisha, ilikuwa na mapele pele pele da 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 kama ulivyoona huko. So nataka tu kufanya update kidogo leo, cause at least leo nimeamka najisikia angalau nasikia angalau ngozi ina uafadhali, cause wiki hii iliyoisha, leo ni Jumatano, wiki iliyopita mpaka leo nimekuwa na, unaona ngozi ilikuwa ina mapele, umeona hivi ambavyo ndo vimetoka vimekauka hivi, vyote vilikuwa vimetuna, vilikuwa vikubwa. Hiki hapa unakiona hichi kikubwa mno, hiki kilikuwa kikubwa hapa, vilikuwa viwili vimeunganika vikubwa, lakini kinaisha kinaisha hivi vinaisha. And then nilichogundua, umeona huku kume clear kidogo, lakini ninavyo hapa vimerudi tena hapa kwenye kidevu, ninavyo hiki na hiki na hivi vidogo dogo hapa vinauma though, lakini nikifanya hivi vile vitu vyeupe vinavyokuaga hapa hamna, unaweza ukaona ngozi ina clear. Hapa tangu nimeamka saa hizi ni saa, let me see. Saa hizi ni saa 3:53. Mimi naamkaga saa 1. Tangu nimeamka nimeshapaka mafuta usoni mara mbili na bado unaona ngozi yangu imekauka. Sijui kama unaona vizuri. Ngozi imekuwa kavu. Ngozi inakauka. And then macho, side effect ambazo nimeziface sana mwezi huu wa pili, mwezi wa pili wa kuchukua hii Roaccutane yangu Accutane, ni kwamba mwezi huu wa pili side effect nilizozipata sana sana macho yanakauka. Ndio maana unaona hata hili jekundu leo lina afadhali, naweka dawa ya macho hata mara 5 mara 6 kwa siku, hata mara 7 sometimes. So at least hapa linakuwa lina afadhali. Natakiwa kurekodi video ya nywele but then naona hili jicho lina, but at least hizi lina clear clear. Jana lilikuwa jekundu zaidi, lilikuwa linauma zaidi. So actually haliumi. Nikifanya hivi ndo nasikia linauma, ili tu ili liko sawa. Nasikia kama yani hayako sawa, lakini hayaumi ile kwamba macho yanauma wala kusema kwamba yanawasha, ni kwamba tu yanakauka. Kwa hiyo ukifanya hivyo unaona kabisa macho makavu. Kama hapa nafanya hivi naona yani macho yanahitaji moisture. So ninachofanya natumia dawa ya macho. Siwezi kuonyesha dawa ya macho ambayo natumia kwa sababu ni tofauti brand huku na huko. Ukienda pharmacy kama mtu utachukua hii dawa, actually sitaki kuambia hizi habari saa hizi, but ninachotumia mimi ni dawa zile ambazo zinasababisha macho, zinasaidia kulainisha viini macho, kulainisha macho, jicho ambalo kavu, ndio ambazo dawa ambazo natumia za macho. Sio dawa ambazo zinatibu infection, hapana. Dawa ambazo zinatibu macho makavu ndio ambao natumia kwenye jicho. Yeah. Kwa macho yakikauka unaona kabisa yanaanza kuwa mekundu. Yaani hapa hili linaanza kusafishika, nashukuru Mungu naweza hata nikaanza kufanya kazi. So umeona hata ile aliko sawa sana, lakini at least linakaa weupe weupe. Ili ndio jekundu hapa. Jana na juzi lilikuwa jekundu jekundu. Side effect nyingine ambayo nimepitia mwezi huu ni kwamba pua, kila nikiamka asubuhi nikiwa hivi nanawa uso, nikipenga kama sinatoka, pua hii sana sana inakuwa inatoka, unakuta yani chembe chembe za damu, lakini sio damu ile ya kuvuja kama maji, no, nashukuru Mungu haijafikia hapo, but ni damu nakuta kwa sababu pua ndani inakauka. So natakiwa nichukue pamba ya masikio nipake Vaseline nipitishe humo puani ili pua zisikauke, kwa sababu nikiacha zikikauka ndio ile inatengeneza damu. And then side effect nyingine ni ile ile tu, midomo kukauka. Midomo inakauka, napaka lip balm au Vaseline at least hata mara 10 kwa siku. Pole.
Nisamee, hata mara 10 kwa siku. And then side effect nyingine ambayo nimepitia mwezi huu ni kwamba ngozi ina, hii nimekuwa nayo tangia mwanzoni, ngozi inakuwa inachubuka, inatoka, na hisi ngozi inatoka ile ambazo ngozi iliyofubaa inakuja ngozi mpya. So hizo ndo side effect. Hopefully sijui nitachukua hii dawa kwa miezi mingapi. Nilidhani nitachukua kwa miezi 3 tu, lakini ninavyoona ni kwamba naweza nikachukua zaidi ya miezi 3 kwa sababu bado ngozi bado inaendelea kuzini, chunusi bado zinaendelea mpaka I think ifike stage kwamba sijapata chunusi hata moja ndani ya kipindi kirefu, ndio hapo labda naweza nikaambiwa labda na daktari wangu niache, lakini bado still nachukua zile miligramu 30 kwa siku, ambapo nachukua vidonge vitatu vya miligramu 10 10 kwa siku kila siku. So bado niko pale, sidhani kama nitapanda, sidhani kama atanipandishia au nitabaki hapo hapo, but hopefully mimi niko nafurahia hii dose ambayo nachukua sasa hivi. So apart from that, okay, oh my god, side effect ambayo inanifanya sometimes nasema Mungu wangu natamani kuacha ni maumivu ya viungo. Yaani nikikaa muda mrefu, kwa mfano nikiwa nimeenda darasani nikakaa muda mrefu, wakati wa kunyanyuka saa ile kutoka, kunyanyua hivi mguu naumwa hapa kwenye kiungio cha paja, hapa kwenye kiuno. Yaani unajua maana ya maumivu, najiburuza. Lakini uzuri ni kwamba haikai, hailast kwa muda mrefu. Na pia haiji kila siku. Kama leo sina maumivu kabisa, lakini ikija inakuja haswa. So hiyo ni moja pia side effect ambazo unazipata kwenye hizi dawa. And then kitu kingine ambacho nime experience mwezi huu ni nini? Ni hiyo macho na hiyo maumivu ya viungo ndo ambapo yani imekuwa na hiyo kwamba ngozi hii wiki hiyo iliyoisha ilikuwa ina mapele mpaka nikasema Mungu wangu, hii dawa inanitibu au inanizidishia ndanilia mapele? But angalia sasa hivi ngozi imekuwa, nikikuonyesha za video zilizopita na sasa hivi inakuwa ni iko tofauti. Muone? Ukiangalia kwenye hizo zilizopita iko tofauti. Hopefully nitaweza kuedit hii video, I don't know kama nitaweza or whatever. Kwenye yani na kuadd up vitu vingine au nitaweka hii piece kama ilivyo. Nikiweka hii piece kama ilivyo, just rudi kwenye video zilizopita utaona ngozi yangu ilivyokuwa mwanzo na sasa hivi. Ule weusi uliokopo huku umetitia na madot dot vinapungua taratibu, so I don't know kama vitaisha hivi hivi au vipi. Yeah, so nachofanya napaka mafuta kila, sio mafuta actually, lotion ambayo nimepewa na daktari kila baada ya muda. Nikiona tu ngozi imepauka napaka. Kwa hiyo naweza nikapaka hata mara 10 kwa siku. Yeah. And then kama kawaida situmii sabuni yoyote special, natumia tu sabuni ya kawaida ya kuogea, naweza nikatumia kipande ya nini, na naweza nikatumia mafuta napaka yale ambayo nimepewa na daktari kwa sababu hayana tinati, ni mafuta tu ya kawaida ambayo hayana kemikali yoyote, sio special kwa ajili ya chunusi. So mwezi wa pili ndani ya Accutane. So hizo ndo side effect zangu na hiyo ndo update yangu ya huu mwezi wa pili. Wiki ijayo Jumanne, leo Jumatano, wiki ijayo Jumanne naenda kwenye appointment yangu ya mwezi wa tatu. Naanza vidonge kunywa mwezi wa tatu. Kwa hiyo nitakuwa nishakunywa miezi miwili, naanza mwezi wa tatu. So nita update baada ya mwezi wa tatu ukiisha, hopefully, au kama kutakuwa kuna mabadiliko hapo kati ndio nita update. So thank you so much kwa kuangalia update yangu ya mwezi wa pili, na I'm crossing my fingers, I can't wait hizi side effect kuacha, na pia I can't wait ngozi kukaa kawaida, but hopefully mpaka hapa nilipo I'm like wow, I'm grateful kama hazitokuja tena, but the problem ni kwamba inaweza ikawa hivyo afu nikaamka kesho zikawa zimetutumuka zaidi. Wiki hii zilitutumuka haswa haswa haswa. Kama nilivyowaambia, kitu kingine ambacho naweza kuambia cha muhimu sana, please, hii dawa hunywi bila kwenda kwa daktari. So nenda kwa daktari wa ngozi, atakuandikia na atakupa masharti yote. Ni dawa moja ambayo ni hatari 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 sana. So yeah. So bye, see you next update. Let's cross our fingers, hopes this goes well.
So wapenzi wangu, hivyo ndivyo nilivyotibu chunusi, nilivyoitoa ngozi yangu hapa mpaka hapa ambapo unaona kwenye hii video. Hivi ndivyo ngozi yangu ilivyo sasa. Chunusi zote zimeisha, lakini nikikupa ushauri nikwambie kwamba hii dawa usiende kwa jinunulia, nenda kwa daktari wa ngozi akupe usaidizi. Asante kwa kuangalia. Kama una maswali comment down below.